Gilly Bonny Online TV.
Baba Askofu, na naendelea kuwaomba radhi kwamba mmesubiri kweli kuniona, nisameheni sana. Kuja kwenu kumekuwa ni baraka kubwa sana kwa mimi binafsi na kwa familia na nyumba yetu katika ujumla wake. Nyumba hii ni yenu, ni nyumba yetu. Familia yangu mimi ni kubwa kuliko ile ya kuzaa. Mimi nina familia kubwa kweli kweli, inatoka nchi nzima. Kwa hiyo yote hapa ni kama nyumbani kwao. Kwa hiyo wakati wowote jisikieni amani. Tusamee labda mkupata mahali rahisi pa kukaa kwa ajili ya mazingira ya ujenzi unaoendelea. Lakini washukuru mno kwa neno zuri ambalo mmelitoa mahali hapa. Mama kwa sala nzuri sana, mama mchungaji, asante sana kwa wimbo mzuri mno ambao umenibariki sana. Ni wimbo ambao sisi Waluteri tunautumia wakati wa kusimika wachungaji kama ulivyosema, na ni wimbo ambao unanipa amani sana, na nimeuimba sana nikiwa gerezani, kwa sababu unaona naimba very emotional, nimeuimba sana nikiwa gerezani. Nakushukuru baba mchungaji, baba askofu na wengi ambao kama ulivyosema walikuja kulia na mimi magereza. Nimeona machozi ya watu, nimeona tabasamu za watu, nimeona. Nina deni kubwa ambalo sijui nitalipaje. Yaani sijui nitamwomba Mungu kibali kama nilivyoambia siku zote niweze kulipa hata robo ya upendo wa watu wengi ndani nje ya nchi, mabalozi, taasisi, watu wameniletea vitabu, wameniletea maneno ya kunitia faraja. Nimepata barua kutoka kwa viongozi wa kisiasa wa nchi mbalimbali katika Afrika, wengine nisiwataje kwa sababu za kiusalama, na wengine wamenipelekea specific books na wakaendorse. Which was just overwhelming, very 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 excited. Lakini I thank God for everything. Namshukuru sana Mungu. Kuna mengi sana nimejifunza. Sijuti hata siku moja, siku yote ambayo nimekaa jela. Sijuti hata siku moja. Na miongoni mwa mambo ambayo sijajutia na alikuwa ananitia simanzi sana ni kama ningefika hatua ya kutoka bila watu kujua ukweli. Kwa hiyo wakati watu wanaomba mimi nitoke, mimi namuomba Mungu, Mungu niweke mpaka ukweli ujulikane. Siku wamefunga ushahidi wao, kwanza nilishangaa, nilicheka actually, nilikuwa mahakamani, baba askofu alikuwepo, nilicheka kwa sababu akasema okay, sasa niko tayari kwa lolote, kwa sababu bila kujali nashukuru kwamba na nyinyi wengine mmekuwa wote mko salama. Of course kuna wengine ambao misiba imenitokea mingi, nimefiwa na ndugu mbalimbali, nimefiwa na mama mkwe wangu, sikuweza kumzika, nimefiwa na baba mdogo wangu, na nilikamatwa wakati kwenye msiba kaka yangu. Sasa yametokea mambo mengi, lakini nasema kila jambo Mungu alikuwa na makusudio nalo. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana, yaani nina deni kubwa sana kwenu wote. Watu wameniombea, people from all walks of life, yani hata kama umwamini Mungu sasa unaona sasa kabisa Mungu yuko jirani. Kwa sababu mashehe wanakuja gerezani mpaka magereza kabisa, sasa Mbowe tunafanyaje huku gerezani kumekuwa ni kanisa au msikitini? Kwa sababu yani naweza tukafanya sala kama ambazo tumezifanya hapa mara 8 kwa siku, mara 10 kwa siku. Siku ambayo nimepata wageni wengi sana, nimepata wageni 214. Ndio siku ambayo nimepata wageni wengi sana. Yaani mpaka magereza na pesa tunafanyaje? Wakanipa kabisa na ofisi ya kukutana na wageni. Yaani ujio wako hapa gerezani hatujawahi kuona kitu kama hiki. It's a new phenomenon. Yeah. Lakini ukweli watu walikuwa wanakuja kuniona, wengine wanawafahamu, wengine huwafahamu. Watu wametoka Kigoma, wanakuta kuna basi limekuja kutoka Kagera. Waambia yani watu wote wanakuja, unatumia nauli. Kwa sababu watu wanajigharamia wenyewe. Leo amekuja timu ya Mbeya imeondoka sasa hivi kurudi Mbeya. Nikamwambia ndio love ambayo tumejenga ndani ya chama chetu. We feel for each other. Na nimeona upendo mkubwa sana. Na zaidi nashukuru kwamba upendo huo umetoka nje ya mipaka ya chama chetu. Watu wengine ambao wanapenda haki. Mimi nina imani Mungu ana kusudio kubwa sana kuhusu jambo hili. Na ndio hivyo. Nimewashukuru sana, namshukuru Baba Askofu.
Of course nilionana na rais jana, najua watu wengi wana kiu, huyu bwana kaenda kuongea nini na rais? Kwa nini siku ya kwanza?
Mm.
Gaidi linakwenda Ikulu. Gaidi linakwenda Ikulu.
Sasa kuna watu nitazungumza na taifa.
Sawa sawa.
Obviously nitazungumza na taifa. Nitazungumza na taifa na sikuona sababu ya kukataa rais kutaka kuniona.
Ni kweli.
Whether you like it or not, he's the head of state. Ni kiongozi wa nchi. Anapotaka kumuonane na mimi nimekuwa natafuta namtafuta huyu kwa muda mrefu sana na kiu kubwa.
Yeah. Mm.
Sio ya kwenda kudai chochote, lakini nilikuwa na mambo mazito sana ya kuambia mama, na nashukuru nilimwambia na nashukuru aliyapokea.
Nitakupigia.
Sasa kama aliyapokea kwa nia njema, hayo ni muda utaongea, lakini namshukuru alinipokea.
Haya.
Tumezungumza kwa muda wa kutosha na tumetoa kauli ya pamoja, wote mmeisikia. Kwa sasa itoshee hapo tu, kwa sasa itoshee hapo, lakini na vijana wetu wana miemko, wengine wanasema mwenyekiti imekwaje?
Amin.
Mwenyekiti katuuza nini wewe mwenyekiti? Haraka haraka hivi imekwaje? Mbowe ni yule yule, yani huyu Mbowe huyu. Nimebarikiwa sana kwa hivi nilivyo.
Mm.
Sihitaji baraka nyingine yote ya ziada eti kwa kubadilika.
Mm.
Mbowe ni huyu, alikuwepo na atakuwepo na ataendelea kuwepo kadiri Mungu atakavyoniwezesha.
Mm.
Lakini nachokifanya katika maisha yangu ya siasa sikifanyi kwa sababu nataka cheo, sikifanyi kwa sababu natafuta fedha, nakifanya kwa sababu kwangu ni wito, ni service to the community, ni service to the society, ni service to the people.
Mm.
This is my call, na hii call itaendelea hivyo.
Mm.
Napoweza kumsaidia yeyote, angekuwa ni kamanda wa polisi, angekuwa ni wa magereza, angekuwa ni rais wa nchi, angekuwa ni waziri, kumbadilisha akawa na msimamo wa kuitafuta justice katika nchi, nitafanya hivyo. Nafikiri je, viongozi wetu wa kiroho mnajua kwamba maandiko yanatufundisha kwamba Yesu alitufundisha na maandiko yake yanatufundisha kwamba wakati wote tuwatafute zaidi wenye dhambi, tuwasaidie. Kwa hiyo tusiwe wanachadema tunataka sisi wenyewe. Kuna watu wamelia na mimi wote. Watu waliotuombea makanisani, misikitini, it's unbelievable. Sasa wewe jambo kama hili huwezi ukalipuuza. Yaani kwa hiyo nina deni ambalo sijui nitalilipaje. Honestly, I just don't know nitafanya nini kiridhishe, yani kiweze kusaidia. Lakini yote kwa mapenzi ya Mungu yanawezekana. Kwa hiyo nishukuru sana sana Baba Askofu.
Asante sana.
Haya baba.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.